Samahani kwa kuchelewesha, sawa?
Usijali.
Sikupenda kuchelewesha. Panda.
Sawa.
Choma. Chukua. Fanya kama nilivyokuambia basi. Sawa. Hivi nikufanyia nini ili ujue kama kweli nakupenda? Eh? Mangapi nafanya kwako? Ukichukulia kwamba kila siku nakupeleka shule kwenda na kurudi shilingi 2000 kikwetu. Kuja kuangalia nakuachia ada ya shilingi 1000 1000 kila siku. Ukipiga mahesabu kwa mwezi shilingi ngapi? Eh? 90,000. Ukiachilia mbali hapo hapo chips vidali na kununulia. Lakini yote kwa yote sifikirii hata unapotaka hela za top top na kuachia naenda kununua kitu ambacho unachokihitaji wewe. Ila kwa nini mimi unifikirii kwa ombi langu ambalo nataka kwako? Kila siku nikwambia nahitaji. Unanizungusha kwa nini?
Dragon, usiwe na haraka. Mimi ni wako tu. Acha nimalize masomo yangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Kama unavyojua, sisi tupo wawili tu. Toka wazazi wetu wafariki, hatuna msaada wowote. Hebu kuwa na moyo wa subira. Nakupenda Dragon.
Sawa. Fati.
Twende.
Mpaka sasa hivi Aslay hajaniletea chango yangu. Kwa hiyo tutapanda pikipiki nyingine, sawa.
Sawa.
Unabakia tutaingia mnadani, tutaangalia chochote kitu au chips mbuzi.
Sioni sababu ya kuendelea kupanda bodaboda ya Dragon. Hata mimi pia nakupenda kushindwa hata huyu anayekuongopea. Nitapambana kwa ajili yako na nitahakikisha unahitimu masomo yako na tuzo kwenda kuchukua Marekani. Na ukihitaji chips mbuzi niambie. Mimi nadhani wewe unanijua. Kuanzia leo nitakupeleka mimi shule. Kaka, nitakufanya.
Samahani, nimekosa. Nimesikia maneno yako.
Twende tuondoke.
Ashfati. Ashfati.
Ona, tulia.
Action.
Ashfati yuko wapi?
Sijui.
Hujui? Kwa nini unakimbia? Eh?
Action.
Hey. Ashfati. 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 Umefanya nini mdogo wangu? Nakuuliza umefanya nini Ashfati? Eh? Umefanya nini? Hmm? Niambie. Yeah. Umefanya nini Ashfati? Eh? Umefanya nini? Eh? Umefanya nini? Umefanya nini? Eh?
Ashfati, hivi nimekufanyia mangapi? Hivi unichukulie kama mimi binadamu. Isitoshe nilikuwa nakufanyia vitu vingi sana. Ukawa unaniahidi mambo mengi. Isitoshe afu anakuja tu mtu ghafla tu anasema eti ni mtu wako. Kumbe una mtu tangia muda afu tena unanificha. Si ndio?
Hapana.
Mimi unakataa kunipa jamaa umeondoka naye kwa nini?
Nataka kufanya sio kitu kizuri. Nakupenda Dragon, sitaki kukuta kitu kibaya Dragon.
Bora iwe mabaya. Lakini leo hapa utoki.
Hebu kama nisikiza Dragon, Dragon, usinifanyie hivyo Dragon, please.
Mimi leo lazima Tulia.
Dragon, please usinifanyie hivyo.
Hapa utoki. Ushakula vyangu vingi.
Usinifikirie vibaya Dragon, please. Dragon, please.
Tulia. Tulia.
Dragon, please. Dragon, naomba niache.
Haiwezekani nikakuache hivi hivi.
Dragon, please. Dragon! Dragon, please. Dragon, kwa hichi ambacho umenifanyia, sidhani kama utaachwa salama. Kwa ninavyomjua mimi, yule aliokuja siku ile pale, unamfikiria vibaya, lakini ungemjua ni nani, wala usingenifanyia kitu kama hichi. Inaniuma, umeshanipotezea usichana wangu. Hivi Dragon, Unafikiria ni kama yule bwana Kinono nipo kama hivi hivi, unadhani utakuwa salama kweli? Dragon, nakusikitikia sana, sidhani kama utaachwa salama. Starehe mara moja na kuharibia maisha yako Dragon. Kwa nini umefanya haraka hivyo? Inaniuma Dragon. Kwa taarifa yako, mpaka sasa sijafika nyumbani. Hujui jinsi gani mpaka sasa mimi natafutwa, na kama nikija kukutwa na tukio kama hili. Pole sana Dragon.
Sijali lolote. Nilichokitaka nimekipata. Kwa hiyo sihofii kwa kitu chochote. Na hapa ndipo nyepesi. Sasa basi, naenda kuchota maji. Nisikukuta. Nikikukuta nitakufanyia kama hichi nilichokufanyia. Sawa.
Kwa hicho ulichonifanyia, sidhani kama atakuacha salama.
Ashfati! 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 Ashfati.
Fanya nini?
Amembaka.
Usiache mzima Dragon.
Usijali. Sawa. Jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kazi hii. Sawa. Lipo kwa ajili ya kazi hii. Kwa kila kitu kitakaa sawa. Sitaki kufanya kama wewe sawa.
Ashraf mwanangu,
Abe baba.
Soma tena, usome sana. Soma sana mwanangu. Elimu ndo kila kitu. Elimu haina masiara. Elimu ni sawa sawa na mtu kazi. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa baba.
Unavyoona watu wazima wanakwenda kazini, basi na elimu mwanafunzi anaitafuta katika mazingira magumu vile vile. Kama hivyo ukirudi zako shule, umekula, umepumzika, umekoga tayari, kisha kupumzika, baada ya muda unachukua. Endelea hivyo hivyo, soma. Usiwe na muda mwingi sana kucheza cheza mwingi, kucheza ipo, lakini muda mwingi soma mwanangu. Kuna wakati mwingine unaweza kupata usiku Sisi tu ndivyo tulivyokuwa hivyo hivyo. Usingizi unakuja. Usichukue muda mwingi sana usiku kulala. Usingizi una maana gani mwanangu? Unachukua tando yako ya maji unaweka hapo. Unaona na uso unaipaka paka, usingizi unaondoka, unachukua piga kitabu, soma. Usiwe kama yule kaka yako yule Salim. Nimepoteza fedha nyingi, lakini bure kabisa. Hakuna kitu ambacho yeye alichokiona cha maana zaidi kama bange. Bange mtindo mmoja, uhuni uhuni tu usio na maana yoyote ambao haumletei faida yoyote. Si unamuona maskini kaka? Ana kitu gani sasa hivi? Na hizi dalili mimi naziona tangu mkiwa wadogo. Dalili yako ninaiona na ndio maana nakwambia soma mwanangu, kwa sababu dalili yako ninaiona. Naye kaka yako niliona dalili zake tangu yuko mdogo. Nilimwambia marehemu mama yako, nikamwambia huyu hamna kitu hapa. Lakini surprise. Yaani inafika wakati mtu najuta kwa nini kuoa mwanamke mwenye mtoto. Sasa kweli naamini maneno ya watu. Mtoto la haramu la haramu tu. Hata ulifanyeje? Tabaki kwa la haramu tu, ovyo tu.
Sioni sababu ya kuendelea kuongea maneno kama hayo. Hata mtoto haramu pia ni mtoto. Na kufeli shule sio ndo kufeli maisha. Mzee, hata wewe hapo ulipo unaweza ukaenda shule na ukasoma. Ni kwa nini kila siku mnanizungumzia mimi? Kwa hiyo mzee, yani muda wote mmekaa na discuss mimi, si ndio? Ni kitu gani ambacho nimekifanya kibaya mpaka wewe ifikie kipindi unakuwa unanichukia? Kwa hiyo Salim ni mtoto haramu, ni mtoto wa nje ya ndoa, si mtoto sahihi kwenye hii nyumba, si ndivyo? Kwa hiyo Ashfati ndio unamwona ni mtoto mzuri kwako, lakini si Salim.
Kwa mwenyewe unaona una ubora gani huko ndani?
Kwa hiyo huoni mazuri yangu kabisa ndani, si ndivyo?
Sioni. Kuna ubora wote huko ndani. Jeuri mtindo mmoja, umekuwa jeuri. Na tangu alipokufa mamako ndo migoko ulikuwa nayo sasa hivi, yani kwanza umesahau kabisa. Nimemuoa mamako mimi ukiwa mdogo chapata namna hii. Nimekulea mimi mpaka umefikia hivyo ulivyo. Leo wewe wakunijibu jibu maneno ya kishenzi kama hayo. Na baya lipi ambalo mimi nakuelekeza ambalo mimi nakunyanyasa zaidi ya mwenyewe kufanya uhuni wako? Sasa huna maana yote.
Mzee, yani toka mama yangu afariki basi mimi sina thamani tena kwenye hii nyumba.
Sikiza kwambie, sishindani na mtoto mimi. Sasa kama tumeshindwana, toka.
Sikiza nikwambie.
Toka ndani ya nyumba.
Yani mimi nitoke hapa? Kati ya mimi au wewe ni nani anatakiwa atoke?
Unasema nini?
Sitoki mzee, hapa ni kwangu.
Unasemaje? Unasemaje?
Mimi hapa ni kwangu. Mzee.
Unasema nini?
Sasa kwa nini unanipiga?
Unasemaje?
Kwa nini unanipiga mzee?
Baba, hebu muache kaka, baba muache.
Mzee, usipige.
Baba, muache.
Usipige. Ashfati. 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 Ashfati, niache! Mzee, niache bwana.
Sasa hivi siku nyingine pale usichezee pale.
Mama.
Pana mdudu pale.
Atakuja atakutafuna nye.
Muongo.
Muongo? Hii muongo mie? Pana mdudu pale.
Mbona simuoni?
Yumo ndani mle.
Hayupo.
Yumo mle. Yumo ndani mle. Kipika pika mkono pale ndi anakutafuna.
Upotoka umeletea nini?
Nimekuletea pipi, nimekuletea biskuti na nini ile bisi. Zote nimekuletea. Eti, bravo wewe. Achukua. Chukua basi. Unaenda kushika ndevu zangu, muondoka hapa. Kwanza koti langu nilipata hapo. Umeenda kuchukua shati langu ndani umelivaa maana yake nini?
Nimependa kulivaa. Roho mbaya.
Na roho mbaya mimi tena? Ningekuletea mimi vitu hivyo. Alafu mbona majibu hayo unayapata wapi? Na roho mbaya tena mimi babako nina roho mbaya.
Nimekuvaa shati lako shida.
We, ya? Na roho mbaya? Basi nipe shati langu. Nipe shati langu. Sina roho mbaya. Leta shati langu. Kachukue fulana yako ndani uvae. Mwambie mamako akupe fulana yako sasa. Hii mimi, hii ya kwangu mimi sasa mimi sina roho mbaya mimi.
Ndio.
Kofia yangu nayo. Tizama kwanza.
Mbaya.
Na roho mbaya? Na roho mbaya? Nitakunyang'anya na pipi yangu nile mwenyewe. Hana dalili nzuri hata kidogo. Na kwa nini anakuwa namna hii mtoto huyu? Halafu ukija ukimsema mama yake, unamuonea mwanangu kwa sababu hujamzaa wewe. Sasa sijamzaa vipi mtoto bila kumsema utamtengenezaje? Sasa mazingira ndo kama haya, mtoto jeuri. Huyu hana dalili nzuri. Na huyu anaonekana huyu hata shule bora nimpeke boarding tu.
Niache. Ashfati. Ashfati. Ah! Ashfati. Baba. Baba. Ah! Baba. Ashfati. Ashfati, inuka. Inuka Ashfati. Ashfati. Ah. Ashfati.
Wewe, chukua mtoto mbele na peleka nyumbani.
Baba. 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 Ah. Mali mimi jamani. Ah. Ashfati. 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 Ashfati mdomo wako. Ashfati. Ashfati. Asante Mungu. Ashfati. Ashfati. Uko sawa? Uko sawa eh? Eh? Niangalie basi mama. Wewe ndo mama yangu Ashfati. Sina mwingine aliobakia tena zaidi yako. Sawa mama eh? Sawa eh? Inuka. Baba. Baba. Baba.
Kuna nini kinachoendelea?
Kwani umeona nini?
Mimi sijaona kitu.
Basi ndugu wangu, sawa. Hakuna kinachoendelea. Umesikia?
Kama hakuna kinachoendelea, mbona unalia?
Mimi silii ndugu wangu, sawa.
Na baba je?
Baba. Baba yuko sawa tu.
Baba. Baba. Kaka. Nini? Sasa kaka, mbona unalia? Baba. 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 Kaka, kuna nini basi niambie. Baba.
Kaka, mbona mimi sielewi?
Usijali. Hakuna kitu mdogo wangu.
Baba! Baba!
Mbona lia? Eh?
Baba amki.
Usijali mdogo wangu ataamka, mwache Ashfati.
Baba!
Usilie, usilie Ashfati, usilie. Ah, usilie bwana. Basi usilie mdogo wangu, sawa? Sikilize kwambie. Nitakusoma eh? Sikusoma eh? Usijamii nipo. Sawa. Ehe, jana mmesoma wapi? Leo mmesoma wapi?
Leo tujasoma. Mwalimu hajaingia darasa.
Nataka nione ya masomo ya jana. Peasant agriculture. What the meaning peasant agriculture?
Mwalimu wa tafsiri sijamsikia.
Sasa ni kitu gani ambacho unafanya? Kwa nini hauko makini na mwalimu? Kwa hiyo ulikuwa unawaza nini? Nisikize nikwambie. Elimu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Usije ukategemea kabisa eti hivi hivi unaweza ukafanya maisha bila elimu. Sijui umenielewa? Hebu niambie, utakuwa unaenda shule kufanya nini? Hebu kuwa makini sana. Kwa hiyo agriculture pia maana yake uelewe.
Kilimo.
Sasa ni kitu gani ambacho unashindwa kusema kujua maana ya peasant? Eh? Ni kitu gani kinafanya usijue maana ya peasant? Hakuna somo rahisi duniani kama history. Kwa somo wa Jerumani tu makoloni yalopita unashindwa kuzingatia hilo. Yaani peasant agriculture inamaanisha ni wakulima wadogo wadogo. Sijui umenielewa? Peasant agriculture hapa peasant economy. Peasant agriculture person peasant agriculture or the small scale farming in which African peasant hii nini?
Azaoni.
Na kwa dalili hizi sidhani kama unaweza ukaenda kuchukua tuzo Marekani ya msomi bora. Hebu jitahidi basi. Ni kwa nini? Ni kitu gani ambacho elewi? Eh? Angalia maisha ambayo tunaishi. Maisha magumu sana. Na bila elimu hakuna chochote ambacho unaweza ukaipata. Straight na masomo. Yaani kwenye kichwa chako hiki hiki usiingize vitu vya ajabu ajabu. Kama ukijifanya unaingiza mambo ya kijinga kijinga, mapenzi, sijui unaingiza nini, sidhani kama utafika mbali. Sijui umenielewa? Au wewe mbichi wako umeujaza nini huko? Sasa nisikize, usipokuwa makini tutazinguana humu ndani. Nataka nijue umefikia wapi kuhusu hii story. Sijui umenielewa? Sasa mimi hapa leo hakuna kulala, inatakiwa usome. Sijui umenielewa? Inatakiwa solo wako ni ukuta umelala.
Ashfati, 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 njoo mara moja.
Eh?
Umefuata nini usiku wote huu?
Ah, njoo nitakwambia.
Tafadhali Dragon, naomba uondoke, sitaki matatizo mimi.
Ashfati, ajili yako nipo tayari kwa chochote kile. Naomba utoke nje.
Dragon, naomba uende.
Ashfa, naomba unisikilize. Sawa? Naomba uje dakika moja tu. Sawa? Naomba uje.
Dragon, hivi unajua sasa saa ngapi? Eh? Saa 8 yote hii unataka nitoke nje kufanya nini?
Ashfati, tambua mapenzi yana nguvu. Nimeshindwa kulala kwa ajili yako.
Hapana, mimi siwezi kutoka saa hizi.
Ashfa, laiti ungetambua thamani yako, usingesema usiku. Naomba utoke nje.
Dragon, ungekuwa na shida na mimi ungekuja mchana. Kwa nini unakuja usiku wote huu?
Nakuomba njoo nisikilize kwanza. Unajua nataka kuongea nini?
Dragon, nishakwambia mimi najisomea saa hizi. Mbona uelewi?
Ashfa, yaani nimeshindwa kulala. Bila wewe siwezi. Naomba utoke japo kidogo tu.
Okay, sawa, nakuja. Dragon, una hatari wewe. Haya Dragon, nakusikiliza.
Ashfati, siwezi kulala kwa ajili yako. Yaani kila ninapojitahidi kulala nashindwa. Ashfa, nakupenda.
Sawa Dragon, nimekuelewa. Hebu kwanza angalia mazingira. Hivi unajua mimi naishi na nani humu ndani?
Najua hilo, lakini mapenzi yangu yananisukuma kivyovyote. Kumbatie basi.
Umeridhika?
Bado.
Bado. Usiku mwema.
Oh.